Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amesema hali ya usalama nchini ni shwari, ikiwemo maeneo yaliyopokea raia wa nchi jirani wa Msumbiji waliokimbia kutoka nchini mwao kufuatia vurugu zinazotokea katika wilaya ya Palma nchini humo, lakini pia serikali haitakuwa na msaada kwa walioondoka nchini bila kufuata taratibu. Lugola ameyasema hayo Julai 18 wakati alipotembelea kijiji cha Kivava, eneo wanalohifadhiwa raia wa Msumbiji ambao walikimbia vurugu zilizotokea nchini mwao.
Kishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba nchi yake anayoiongoza iko shwari na maeneo haya ambayo yamepokea wenzetu kutokea Msumbiji kutokana na uhalifu uliowakuta kule, maeneo haya ni shwari. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tangu tukio hili lilipotokea, wanaendelea kufanya kazi kubwa, wamejipanga vizuri, kwa hiyo hali ni shwari. Lakini la pili, uongozi wa mkoa tunataka kuhakikisha kwamba wale wanaorudi kutoka Msumbiji ambao ni Watanzania wenzetu wako wa makundi mawili tofauti. Wako Watanzania wenzetu ambao walikwenda Msumbiji kinyemera na idara yetu ya uhamiaji haina kumbukumbu juu ya kuondoka kwao. Watanzania wa namna hiyo lazima tuangalie kwa umakini, na katika kuangalia kwa umakini hatuwezi tukatumia fedha alafu aanze kuzielekeza kwa wenzetu ambao wanatoka nchini kinyemera, alafu yanapowakuta kule tuanze kuwalisha, tuanze kuwasafirisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika serikali hii hilo halina nafasi.
Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba amesema wao kama wizara wana jukumu la kuhakikisha wanajenga mahusiano mazuri baina ya nchi na nchi.
Sisi tunaamini na kwa hatua zilizochukuliwa baina ya sisi pamoja na serikali ya Msumbiji mpaka sasa hivi, jambo hili litakwisha salama, litakwisha kwa haraka, na utaratibu utakapokuwa umekwisha kushughulikiwa, na hasa kuhakikisha kwamba hawa raia ambao wa Msumbiji ambao walikimbilia Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwepo, wanarudi nyumbani salama. Na tunategemea nadhani kati ya leo mpaka kufikia tarehe 20 tutakuwa tumekuwa katika better position ya kujua kwamba kitu gani kinaendelea mbele.
Aidha, raia hao kutoka nchi jirani ya Msumbiji wameomba serikali ya Tanzania kufanya mazungumzo na serikali yao ili waweze kurudishwa.
Kwamba kule kuna watoto kama hawa kwa mfano wanasoma, halafu baada ya hivyo vitu vyetu viko hivyo, manake tumepakana jirani hao watu wa Tanzania, kama ni Kitaya na hapo Nyika tunalima pamoja. Hili shamba langu mimi, haya mashamba wao. Baada ya kuruhusiwa wao kwenda, basi kuna watu wengine wenye moyo wa uhani wasiojua ya kwamba kitu hiki mwenzangu nimtunzie, hapana, anachukua chake na cha mwenzio anapola. Sasa habari hizo ya kwamba Mheshimiwa, katika kufika leo hivi ulipofika hapa, ombi langu ni kusema kwamba sisi asante, tumefika hapa kwa salama na tunatunza kwa salama na tumepokewa kwa salama, tunalala kama kawaida na tunakula.
Kupata tukio kama hili sisi kukimbia tukakimbilia jirani na hapa Kivava. Ombi langu la pili nikitaka kuanzia leo wala kesho tutoke hapa twende nyumbani kwetu.
Julai 10, 2018, makundi ya watu mbalimbali yaliingia nchini yakitokea Msumbiji ambapo walikimbia vurugu zilizotokea katika wilaya ya Palma, wakiwamo Watanzania wapatao 544 ambao walisharuhusiwa kuendelea na shughuli zao.